Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Kama alivyosema mwenyekiti, CHADEMA haitoi msimamo nje ya utaratibu wake wa kawaida. CHADEMA inatoa msimamo kwa mujibu wa vikao. Vikao vinakaa, vinazungumza, tunajadiliana, ndio tunakuja na msimamo wa pamoja. Na siku zote tumekuwa tukifanya hivyo. Tukisha kuwa na msimamo, tunawaita, tunazungumza na nyinyi, tunafikisha ujumbe wetu na msimamo wetu kwa Watanzania. Hatujawahi kuwa na msimamo wa mtu binafsi ukawa msimamo wa chama. Tunapata wapi na tunatoa wapi ujasiri wa kumpongeza Magufuli kwa vitu ambavyo ni ndoto? SGR ni ndoto, hakuna anayejua itakamilika lini. Hatuwezi kumpongeza Magufuli ili hali mkuu wake wa wilaya ameenda pale Hai akabomoa mradi wa uwekezaji wa shamba la mwenyekiti wa CHADEMA. Hatuwezi tukampongeza Magufuli ili hali mkuu wake wa mkoa anaamua tu kujitajia watu, anachafua watu kwa kashfa ambazo hazipo. Leo hatuwezi kumsifu Magufuli. Mtu huyu ambaye katika duru za hivi karibuni nimetoka kuzungumza hapa, serikali imeshindwa kuzungumza chochote kuhusu shambulio la Lissu. Tunamsifu Magufuli kwa jambo gani? Tunampongeza Magufuli kwa jambo gani? Tunampongeza Magufuli kwa sababu Lissu ameshambuliwa na washambuliaji wake hawajakamatwa? Au tunampongeza Magufuli kwa sababu uchumi wa nchi hii umecollapse? Tunampongeza Magufuli kwa sababu gani? Sisi BAVICHA tunaunga mkono kauli ya mwenyekiti kwamba kwa sasa hiyo ni kauli ya Mheshimiwa Lowassa. Hiyo ni kauli yake yeye na ni mtizamo wake yeye, na sisi wanachama wetu wana uhuru. Ndio maana chama chetu kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwamba una uwezo wa kukutana na mtu yeyote mahali popote na ukazungumza kile ambacho ni mtizamo wako, sio mtizamo wa chama. Msimamo wa chama unajulikana, tumeusema, tumeurudia, tumeurudia, tumeurudia. Ndio msimamo wa chama, utaendelea kuwa msimamo wa chama kesho, kesho kutwa, mpaka pale vikao vitakapobadilika. Kwa siwezi kusema kwa sababu hajapingana na msimamo wa chama, ila ametoa mawazo yake kwa kumsifu Magufuli. Na sisi BAVICHA hatujamlaumu Lowassa kwa yeye kumsifu Magufuli, ila tumehoji katika mazingira ya sasa, mazingira ambayo spika wa bunge anaamua kumfukuza mbunge wa CHADEMA, mjumbe wa kamati kuu, kukaa nje ya bunge mwaka mzima. Wewe mwanachama wa CHADEMA, mjumbe wa kamati kuu, unatoa wapi ujasiri wa kumpongeza Magufuli katika wakati ambao msaidizi wa mwenyekiti wa chama hajulikani alipo mwaka sasa na miezi kadhaa? Wewe kiongozi, mjumbe wa kamati kuu, unatoa wapi ujasiri wa kumpongeza Magufuli katika wakati ambao taifa halijui mustakabali wake wa uchumi kesho? Unatoa wapi ujasiri wa kumpongeza Magufuli? Kwa hiyo sisi BAVICHA tunachofanya, tunahoji, lakini tunasimamia msimamo ambao umetolewa na mwenyekiti wetu wa chama, kwa sababu mwenyekiti ndio msemaji wa mwisho wa chama. Lakini la pili, umesema akirudi CCM kwamba hatuogopi. Hey. Mpaka sasa nyinyi ni mashahidi, wametoka viongozi wangapi ndani ya CHADEMA? Aliyekuwa mwenyekiti wangu wa BAVICHA Taifa Mheshimiwa Patrobas aliondoka CHADEMA. Bado CHADEMA ipo na endelea kuwepo. Rekodi katika utendaji wa siasa za CHADEMA, hii sio mara ya kwanza CHADEMA kupita katika chujio la namna hii. Hili ni chujio la kawaida. Kwa hiyo Lowassa akiamua kurudi CCM, sisi hatuwezi kuogopa. Tutamshukuru kwa kipindi chote alichokaa na sisi na tutamtakia maisha mema kama ambavyo tumewatakia mema viongozi wote walioondoka CHADEMA kwenda kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu katiba ya nchi hii inampa uhuru mwanachama yeyote, mwananchi yeyote, ama kuwa na chama au kutokuwa na chama. Ukiamua kuwa na chama, utaamua uwe CCM, uwe CHADEMA, uwe TLP au chama kingine chochote. Siku ukiamua kutoka NCCR kwenda UPDP, NCCR hawezi kukuzuia kutoka. Ukiamua kutoka CHADEMA kwenda SAU, hakuna mtu atakuzuia kutoka. Na sisi hatuwezi kumzuia au kuogopa au tuanze kusema tumpembeleze Lowassa asiondoke CHADEMA. Ila nina uhakika kwamba hawezi kuondoka CHADEMA. Hakika kama hakumwambia mwenyekiti.
Na sina hakika kama alimwambia mwenyekiti, kwa sababu watu pekee ambao wanaweza wakatuambia ama waliwasiliana au hawakuwasiliana ni ama mwenyekiti au Mheshimiwa Edward mwenyewe. Katika kauli ya mwenyekiti hakuna sehemu mwenyekiti amesema hakuwa na taarifa. Ukimsikiliza mwenyekiti tangu anahojiwa na DW amezungumza, hakuna mahali amesema hakuwa na taarifa, na hakuna mahali amesema alikuwa na taarifa. Na hata sisi wanachama wa CHADEMA na viongozi wa CHADEMA hatuna tatizo na Lowassa kwenda Ikulu. Hata mimi naweza nikaalikwa Ikulu nikaenda. Tatizo ni maoni ambayo ameyatoa Lowassa hadharani ambayo yanakinzana na msimamo wa CHADEMA. Kwa hiyo shida sio Lowassa kwenda Ikulu. Inawezekana mwenyekiti alikuwa anajua kwamba Lowassa anaenda Ikulu, inawezekana mwenyekiti alikuwa hajui kwamba Lowassa anaenda Ikulu. Hayo tutayazungumza kwenye vikao, na bahati nzuri tuna vikao ambavyo vinakaa, tutazungumza, tutajadiliana na chama kitatoa msimamo wakati wake utakapofika.